Tulikuwa na kipepeo mweusi Tausi, nalivua pendo ikibidi.
Naam. Eh?
Ikibidi.
Kwa mwenzangu aka. Tuga.
Kitu gani vumilia, mtu anakutukana we, anakupiga we, anakugeuza kigoma cha daku.
Kashikashi. Jamani. Sasa mapenzi gani lakini?
Ai, hapana kwa kweli. Na mimi hata ukinitukana, mimi sisubiri mpaka unipige kofi.
Na kuna baadhi, sikiliza nikwambie, kuna baadhi ya wanaume wana maneno ya karaha.
Ukinitukana tu tusi.
Sio tu wanaume, hata wapo baadhi ya wanawake nao pia wana maneno ya karaha.
Yeah, wapo of course. Ya kuchefua.
Na karaha inakuja ni nini? Unajua kuna mtu akishajua udhaifu wako.
Huo huo.
Kuna mtu akishajua udhaifu wako anatumia ni fimbo kukuchapia.
Anageuza nyundo ya kukugongea.
Na ndio maana huwa tunaambiwa hivi, unajua kuna ile tabia unakuta mwanaume akioa au mwanamke akiolewa anajimaliza kwa yule mumewe ama anajimaliza kwa mkewe, kwamba anaanza kumsema ndugu yangu fulani, sijui mamangu, sijui dadangu, sijui babangu.
Say.
Yaani anaeleza vile vitu ambavyo pasina kujua kwamba kupitia yale yani vile vitu anavyomuelezea ile ndio fimbo.
Anajiachia sana, anajua nimepata mtu. Ule udhaifu baadaye ikipinduka.
Hata isipopinduka kupitia zile, kwanza utaniambia nini wewe mwanamke? Ndio maana mama yako yenyewe hivi, ndio maana sijui mdogo wako hivi, sijui ndio maana hivi.
Kwenu maskini wakubwa nyie. I say, nani makosa ambayo tunayafanya?
Kabisa.
Mchungaji Salome.
Unakumbuka tulipoishia?
Nakumbuka mama, nakumbuka.
Na
Nilikuomba Pastor turudi nyuma kidogo kule ulikosema. Turudi nyuma kidogo na ukasema kwamba msingi ukishaharibika hapo basi tena hakuna kitu tutaambulia.
Kurudi nyuma ni kwamba tunakutana watu wako kwenye mahusiano, ana lugha ya kusema ukiniacha sijui kama nitaishi,
Ndio.
bila wewe sijui kama naweza kufanya hivi.
Hivi anasikika vizuri Yusto, unamsikia kweli?
Ngoja ni nani?
Mimi huku nishafanya jitihada mpaka.
Yaani kuna ile lugha ya kusema kwamba ukiniacha sijui kama nitaishi, bila wewe siwezi
Hapo sawa.
Siwezi kuishi.
kuishi. Hizi ni lugha ambazo mtu anakuwa addicted kwa mtu huyo, na
Okay, sawa.
Sawa sawa.
haitakiwi hivyo.
Good.
Unaweza kuishi bila mume na bila mke.
Na maisha yakaenda.
Ndiyo.
Na kibiblia hata kwa majibu ya Yesu kwa wanafunzi ni kwamba ndoa sio kwa watu wote.
Sawa sawa. Yaani hapo kuna mtu nilikuwa nazungumza naye juzi, alikopo tena, unajua hii dhana ya kusema kwamba mtu anasema hii, yani usipoolewa unaonekana kama sio ni kitu cha ajabu, imewapelekea kuna baadhi ya wanawake kuolewa na majitu ya ajabu.
Hapo chacha. Sio kweli bwana wewe.
Yes.
Ndiyo.
Baadhi ya wanaume kwenda kuoa majitu ya ajabu. Kwa sababu gani? Anaona mimi umri huu sijaoa, umri huu sijaolewa, nitaonekanaje? Sijui nini. Imefikia tu sasa kuna mtu anaona jamani, yeyote tu aliyoko jamani aje anioe. Mwisho wa siku anaenda kule miezi miwili, miezi mitatu, mwaka mmoja, anaanza kulia, anatafuta watu wa kumtetea.
Msiba.
Na wengine sasa inakuwa ngumu mpaka maisha yanapoteza, na
Sawa sawa.
Ndiyo.
wadada ndo wako kwenye shida, kwa sababu wakati unafikia kusema mimi yeyote ule, ina maana utaangukia kwa yeyote yule.
Ni kweli. Atakayekuja. Sawa sawa.
Ndiyo.
Na ndio maana nikasema msingi wa ndoa ulitakiwa kujifunza ndoa
Good.
Ndio.
kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini wengi wanakujaga kujifunza wakishaingia ndoa, anaanza kutapatapa, sikuelewa.
Ndani ya ndoa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Watu wengi wanachukulia ndoa kirahisi, hawajui kama ni agano, is a covenant. Kwa sababu ukienda kwa Kristo ni mpaka kifo.
Kiwatenganisha.
Kitakapowatenganisha.
So you don't play game na mtu mwenyewe utaishi naye mpaka kifo kiwatenganisha.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mtu wa aina gani? Hii ni agano ambalo linafanya nadhiri mbele ya Mungu asiyeonekana, lakini inatamkwa na midomo ya watu wanaoonekana, inatamkwa mbele ya Mungu asiyebadilika,
Sawa sawa. Kabisa.
Nyie.
lakini inatamkwa na watu ambao wanaweza kubadilika.
Du.
Mungu anatabirika, lakini mwanadamu hatabiriki.
Ni kweli.
Wow.
Leo ukisema Mungu ni mwema ni sawa, na kesho ni mwema, na kesho kutwa ni
Ataendelea
Itabaki kuwa hivyo.
mwema.
kuwa mwema siku zote.
Lakini mwanadamu anaweza kuwa mwema leo, kesho akabadilika.
Kesho akawa mbaya. Ni kweli.
Leo unaweza kuchumbiana naye anaonekana kama malaika, baadaye akaja kuwa mjitu wa ajabu.
Zombi.
Kwa hiyo usipotelee katika mikono ya mtu kusema mimi bila yeye. Nafikiri tunaongea, kuna watu wanatusikiliza.
Kabisa.
Una mchumba tayari unasema bila wewe siwezi kuishi.
Bila yeye.
Mimi nakumbuka binti yangu mmoja alikuja akasema, mama, yani huyo jinsi alivyo.
Shame on you.
Namwambia mbona simu upokee? Mama akaivunja simu kwa wivu. Mungali wa chumba.
Ehe.
Yani akisikia sauti tu ya mwanaume anavunja, ndivyo alivyo. Ina maana hata lugha zinaonekana unakubaliana na hiyo hali. Akasema mama, si unaona hii hapa? Alinikosa bastola.
Yeye, mguuni hapo anakuonyeshea.
Na bado kwenye mguu akanionyesha alama.
Lakini kwa sababu alikuwa na mtu wa cheo kikubwa, huyo dada iko, nitaenda naye hivyo hivyo. Niulize leo kama alimuoa, hakumuoa. Uchumba ulienda miaka 10.
Asante.
Kwa mabinti ndio wa kuvumilia mtu miaka miaka miaka.
Uchumba miaka 10
Na kitu kibaya, unamvumilia na unaishi naye nyumba moja.
Akiamini atabadilika.
Asante.
Anayetumiwa ni wewe.
Body for the game. Ni kweli.
Anayetumiwa ni wewe.
Ni wewe.
Yeye atabaki hivyo hivyo, wewe unakuisha.
Maana katika hiyo miaka 10 si mnakutana kimwili, utajaliwa kupata watoto.
Yes. Na eza hata kuzaa.
Na mwanamke ukishapata mtoto wa kwanza hautakuwa mwili wako haui kama vile ulivyokuwa kabla ya kupata mtoto.
Na hakuowi. Yes.
Kabisa.
Ndio.
Na hakuowi.
Ukipata tena mtoto wa pili haui vile.
Sasa anapokuwa hakuowi, matumaini gani unayo? Na huku anakupiga, anakunyanyasa.
Hakuna.
Kuna vitu visivyoweza kuvumilika.
Okay, kwa hiyo tuombe tuwainishie visivyoweza
Sawa sawa.
Ndoa ilitakiwa kufanyika katika mazingira ya mtu anayemjua Mungu,
kuvumilika.
Sikiliza kwa makini msikilizaji.
kwa sababu katika Biblia utampenda mkeo kama Kristo alivyopenda kanisa, akatoa
Ndio.
Sikiliza kwa makini msikilizaji.
uhai wake.
Sawa sawa.
Akatoa uhai wake. Ina maana mwanaume anatakiwa kutoa uhai wake, ina maana maisha yake kwa huyu anayempenda.
Sawa sawa.
Na type mbili ya watu wanaoweza kudumu kwenye ndoa ni mwanamke ambaye anafanana kanisa halisi kibiblia na mwanaume anayemfanana Kristo, type ya Christ, na sio rahisi kuwapata. Sasa ninamvumilia kwa sababu ni mdhaifu, ni mwanadamu, lakini anamuogopa Mungu na ananitambua na mimi kwamba ni mwanadamu, ni mdhaifu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wow.
Lakini kama akianza kuwa na unyama, lazima niwe makini, kwa sababu uhai wako usiulinganishe na kitu chochote.
Kabisa.
Ukitoweka imekwisha.
Yeah.
Huyo dada Mnigeria sasa hivi sina baki hadithi.
Usinachi.
Mara wapeleke mwanaume sijue jela, hata kama anapelekwa jela, wewe wazazi wako
Haupo.
Huwezi kubadilisha kilichotokea, ni kweli.
walishapotea.
Na ile inatokea, angalia, wakati mwingine unajua kwenye huko kupiga, mtu anaweza akakupiga kofi, umeenda umeangukia huko uliukuta, umegonga kichwa mama, damu imeganda, kwisha habari yako.
Haupo.
Na ikishaanza tu habari ya kupigana haipo.
Hakuna kitu hapo.
Lakini pia tuende upande mwingine, kuna wadada wakorofi.
Asana. Nimetoka kuongea jana.
Vijana nao pia wanakuwa kwenye shida, wanavumilia vitu ambavyo havipo. Sasa wanaume ndio hawasemaji.
Mchungaji, kwenye hicho anachokisema, kuna siku tulipokea simu hapa kutoka kwa kijana mmoja ya Arusha, analia kupitia simu, analia, anakwambia nampenda huyu mwanamke na kumwacha siwezi, lakini nakwambia yani hapa kila amefungiwa, yani mwanamke anarudi ni anamfungia, anakwambia wewe utalala nje tena, usiniletee ujinga. Usiniletee ujinga, utalala nje.
Sasa ule mjinga.
Lakini mwanaume anakwambia yani nampenda siwezi kumwacha, yani analia, anakwambia tulipokea hapa simu na yani yule aliposema, mwanaume mwingine naye akapiga tena simu akasema yani huyu anayomkuta na mimi pia ni nafanana hivyo
Amerogwa. Unampenda hiyo vipi?
Sasa pale kuna ile amesha kufungwa na madawa.
hivyo. Wapo pia wanaume. Sawa sawa.
Haiwezi kuwa kawaida.
Ndio.
Hiyo nayo ni shida, na ndio maana tunawaambia watu waje kwa Mungu kweli wasaidie.
Sawa sawa.
Yeah.
Unajua watu sasa hivi wanapenda vitu rahisi, hawataki kuja kwa Mungu.
Ni kweli.
Wanataka instead, mimi mchungaji ningempa chumvi atembee nayo. Very simple. Na hakuna kufunguliwa kwa namna hiyo. Mimi ningempa maji atembee nayo, anaona rahisi akayamwanga yale maji anatoka.
Mambo yamekwisha.
Hiyo ni mazingaombo. Kwa Mungu tunatakiwa kukaa, tuwe na mahusiano na Mungu.
Uive kiimani kabisa.
Na ndio maana nikatangulia kusema roho yako Mungu anasema ilinde. Uko bosi ofisini lakini huna amani. Ukifikiria tu ya nyumbani. Kwa nini wanaume wanaishia kwenye mabaa?
Moto unawaka.
Benki anaimanage ina watu 200, lakini nyumba ya mke na watoto wawili
Hatari. Nyumba inamshinda.
Inamshinda.
anakwepa. Kwa sababu pale ni moto unawaka.
Hatari hiyo.
Kwa hiyo tunamalizaje? Maana una dakika moja tu pasta.
Tumalize tu kwa kusema kwamba tunayotakiwa kuyavumilia, kuna zile tabia za kibinadamu, udhaifu, azoe kukoga mara mbili, kuko vile vitu vya kawaida.
Ndio. Sawa sawa. Ehe.
Ndio.
Lakini
Amekula hapo anashindwa kutoa vyombo.
vyombo, vumilia ile utapeleka hata story nje, kwa sababu ni tabia inatakiwa haitaisha kwa siku moja.
Hiyo unaweza kuvumilia. Kabisa ni kabisa.
Hapigaki mswaki jioni, nenda naye taratibu.
Taratibu. Sawa sawa.
Kwapa asafishi, kuna vile vitu vidogo vidogo.
Taratibu. Huwezi kusema eti jamani mimi nakimbia mwanaume simtaki, mwanaume apigi mswaki jioni, mwanaume pako kwapa linanuka.
Ana harufu sijue nini. Lakini sasa kuna vile vitu ambavyo vinaenda nje na kuanza kuhatarisha usalama wako.
Wako.
Mwanaume anakuja na mwanamke aingie naye kitandani, wewe uko tu pale.
Hapo. Haiwezekani.
Uangalie Uangalie sana hivi tunaongea, kuko wengine hawajifunzi. Yuko mule ndani anasikia aibu. Sasa alikuwa anaolewa anawatangazia nyi wenzio kwamba bonge la harusi. Sasa bonge la harusi, kumbe hakujiandaa.
Ndio.
Lakini la msingi naongea leo na wanaotusikiliza kwamba ndoa ilitakiwa maandalizi.
Sawa sawa, kabla ya kuingia.
Ni darasa. Huwezi kuachiwa kuendesha gari kama haujajifunza.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ndivyo tunaingia kwenye ndoa. Unajua ndoa ni gari.
Ni kweli.
Ukiingia wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu
Huwezi.
Asikitenganishe.
asikitenganishe. Haina kondakta. So ukikurupuka kuingia kwenye ndoa hutakurupuka kutoka.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
By the time utataka kutoka haraka utaumia, utapata majeraha.
Ni kweli.
Kwa ndoa sio kitu chepesi. Na wengine ndio maana wanasema tuishie kwanza, tujaribishane.
Sawa sawa.
Tujaribishe, unajaribisha nini? Wewe ujifunze maana ya ndoa, ndoa ni nini, alafu ingie kwenye ndoa mazima.
Nimekuwa nguo hiyo.
Alafu unaanza kuonja, naonja kwanza, baadaye nitaonja tena.
Sawa sawa. Ukikuta chumvi imezidi.
Ujinga.
Boni message senti Boni. Anatoa wache.
Acheni kuonja onja.
Kwa mimi nafikiri msikilizaji anatusikia, tusivumilie mambo yanayohatarisha maisha yetu.
Ndio. Sawa sawa.
Tuvumilie kile kinachoweza kuvumilika. Na kikivuka mipaka, ongea kwa jirani, ongea kwa mtu mwingine.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kuna viongozi wengine wa dini wanakuambia kaa pale pale. Hapana, hakuna kiongozi wa dini ambaye atachukua nafasi yako wewe.
Sio kweli.
Kabisa.
Kama ukiona kitu hakiko sawa, kimbia. Hata Mungu hatapenda uwe na mtu anayekuzuru.
Sawa sawa.
Kuna watu ambao wanatembea nafsi imeinama, akiingia tu matusi.
Ni kweli.
Wengine wanasema atabadilika. Pastor, tunakushukuru.
Matusi. Yeah.
Tunakushukuru, asante mama.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Asante, tunakushukuru, tutakualika tena siku nyingine jamani.
Na wewe ubarikiwe pia. Kwa kweli.
Ndo ujumbe ndo huo, habari ndo hiyo.
Yaani na mimi, yani mimi niseme akijaga mchungaji Salome hapa.
Hakuna cha kuvumilia wala nini. Pastor Salome.
Ni mara ya pili amekuja, lakini kuna vitu anavizungumza.
Unajisikiaje?
Aise, kama bado hujapata hata kugusika, aise uko una shida. Unahitaji mkono wake pia kugusa upate kufunguka.
Unaweza ukampata Facebook, we mtafute tu mchunga Salome Witanene Ulimwengu.
Ulimwengu.
Unaona umeandika Witanene.
Yeah. Yeah.
Salome Witanene Ulimwengu, mtafute hivyo
Ulimwengu Facebook pale.
Au Salome Ulimwengu.
Facebook. Au
Salome Ulimwengu.
Utapata hata kwenye nani.
Salome Ulimwengu utampata. Zama kwenye Messenger pale DM atakusaidia.
Mwagika atakusaidia. Sawa sawa.
Mwagika jiachie atakusaidia. Sawa sawa.
Yes.
Haya.